TanashaDonna Oketch ni moja kati ya baby mamas waliokuwepo wa Diamond Platnumz. Na tunajua kabisa ni jinsi gani watu hawa wawili waliweza kupendana, wakaweza kufikia malengo mbalimbali mpaka wakaweza kumpatia mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Junior. E bwana, ikiwa jana ilikuwa birthday ya Diamond Platnumz ambapo watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kumuishi Diamond Platnumz katika birthday hiyo hapo, lakini bwana, haikuwa kama hivyo ambavyo watu wengi waliweza kutarajia, ambapo tuliona kabisa TanashaDonna Oketch aliweza kumute, aliweza tu kumposti Nasibu Junior. E bwana, kitu hicho hapo watu wengi waliweza kuongeongea sana na hawajaamini kama kweli TanashaDonna Oketch angeweza kuskip birthday ya mtu ambaye amemzalia ama ambaye wameshirikiana kuweza kumzaa Naseeb Junior. Lakini bwana, baada ya hapo Diamond Platnumz kupitia mida fulani hivi ya night aliweza kuachia ngoma ambayo ilikuwa inaitwa kwamba hai hai ni lazima ucheke kwa sababu ye bana, ngoma hiyo hapo jina lake tu kwanza lenyewe lazima ucheke kwa sababu ngoma inaitwa Hainisumbui. So watu wengi wamekuwa hawaamini kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Diamond Platnumz na ngoma ile pale, kwa sababu ngoma ile pale inaonekana kabisa moja kwa moja imeenda kijembe kile pale kimeenda kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu ngoma hii hapa ni kama vile imemshukia ex wake ambaye ni TanashaDonna Oketch, lakini kila mmoja amekuwa akijiuliza kwa kina ni kwa sababu gani Diamond Platnumz ameweza kuandika ngoma kama hii hapa, kwa sababu tunajua kabisa watu hawa hapa washaachana, lakini Diamond Platnumz anaonekana kama vile bado kumfuata TanashaDonna Oketch. Inawezekana kabisa TanashaDonna Oketch there is something ambacho bado anacho ambacho Diamond Platnumz anakihitaji. So watu wengi wamekuwa wakiongea mambo mengi sana kutokana na vitu tofauti tofauti kutokana na Diamond Platnumz, kwa sababu ngoma hii hapa bwana hainishtui, inaonekana kabisa imemlenga TanashaDonna Oketch. Japo nina imani kabisa kitu hiki hapa kinaweza kutokea kwa sababu kila mtu ana fakta zake mpaka akaweza kuimba kitu hicho hapo. So ngoma hii hapa kusema za ukweli imekuwa ikiwashtua watu wengi, mashabiki wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu wasingeweza kuamini kama Diamond Platnumz angeweza kuandika ngoma kwa mara ya pili tena ambayo inamhusu TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na watu wengi kila mmoja akitoa maoni yake kutokana na issue hii hapa. Mtazamaji wangu, kwanza moja tu nikwambie kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wako vizuri na wanapendwa sana. Je, mtazamaji wangu, vile vile usisahau kwamba unaweza kushusha comment yako kutokana na issue hiyo hapo. Je, hii issue unahisi kabisa Diamond Platnumz nyimbo hii hapa amemwandikia TanashaDonna Oketch au amemwandikia nani vile? Ebana, ebana, ebana.
Siko koko sipanda mbili, yaani vyote havikupendezi.
Hayo ni mashairi katika vesi ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz, ambapo nyimbo hii hapa imeweza kutoka jana, si ndio eh?
Yes.
Ambayo nyimbo hii hapa tunaona kabisa wamezungumziwa watu mbalimbali, hasa nahisi hapa ni wale maex, ambapo watu wengi wakisema hapa ameweza kumzungumzia TanashaDonna Oketch na
Pamoja na yule mwanadada ambaye anatoka pande hizi za TZ, yule Miss Tanzania anajulikana kama jina la Wema Sepetu.
tunaona kabisa vitu hivi hapa vimeweza kutokea jana katika birthday ya,
Mtu mzima Diamond Platnumz.
lakini pia tusisahau kabisa jana ilikuwa ni birthday ya ambaye ni mtoto,
Naseeb Junior, yule mtoto wa TanashaDonna kutoka pande zile za Kenya.
ambapo watu wengi waliweza kushangazwa na kuona kwamba TanashaDonna Oketch kwa nini hajaweza kumposti Diamond Platnumz. Wewe unahisi kabisa kitu hicho hapo kilikuwa ni sawa?
Si sawa kwa mwanadada Tanasha kumposti mume wake mtarajiwa, maana tunajua watu hawa bwana hapo katika mahusiano yale ya kurudiana rudiana. Sasa inakuwaje leo hii katika shughuli kubwa kama hiyo au hafla kubwa kama hiyo anashindwa kumposti Diamond?
Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kugundua hapo hapo ni kwamba by the way tunajua kabisa Diamond Platnumz inawezekana akawa ameweza kupata hasira na kuweza kuachia ngoma hii jana kutokana na TanashaDonna Oketch kutomposti Diamond Platnumz, au wewe unahisi kitu gani?
Mimi kwangu mimi naona inawezekana, lakini inakuwaje kwa mwanadada Wema Sepetu pia kuingiziwa katika mwimbo huo, inakuwaje? Kwani Wema Sepetu naye pia hajaweza kumuishi Diamond Platnumz?
Ya kitu kama hicho, kwa sababu tuliona kabisa pia Wema hajaweza kumuishi Diamond Platnumz, lakini pia tunajua kabisa ni jinsi gani ambavyo Wema na Diamond Platnumz waliweza kusumbuana sana. So kitu hiki hapa kinaweza kikawa moja kati ya sosi ambayo ilipelekea labda mpaka Diamond Platnumz kuweza kuandika nyimbo hii hapa kwamba haunisumbui. So tunaona kabisa nyimbo hii hapa ina vitu vingi sana. Kama hapo unaweza kusema kabisa aliweza kusema nini hapo katika nyimbo ile pale.
Anakuambiaje katika mistari yake? Anakuambia mwana ngoko uso nawili tope bin utelezi utaishia kututabili tubomoke inasonga miezi. Hayo ni maneno yake Diamond Platnumz.
Sasa hapo tunaona kabisa ni kama vile amempitia Tanasha, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Diamond siku moja atakuja kubomoka kwa sababu kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya.
Okay. Utaishia kututabili tubomoke inasonga miezi. Hayo ni maneno yake.
Siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz akiongeaga kitu anamaanisha. Kama hapa unaona kabisa anakuambia utaishia kututabiri tubomoke, inasonga miezi na Mola ameshatabiri, usijichoshe halivunjiki penzi. E bana, hapa tunaona kabisa hili ni kama fumbo, lakini moja kwa moja akiwatagi kabisa hapa kama vile anawatagi Alikiba na Harmonize, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba na Harmonize wamekuwa mahasimu wa muda mrefu, na kila mmoja akiomba Diamond Platnumz aweze kushuka kimuziki, aweze kushuka kimapato, aweze kushuka kimafanikio. Lakini tunaona kila siku, kila muda unavyozidi kwenda, Diamond Platnumz anazidi kuwa pale peak. So kitu hiko hapo nahisi ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani.
Lakini tukumbuke ya kwamba Jeshi ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize ametokea katika pande zile za WCB, yani pale ndio kama nyumbani, pale ndipo alipoanzia safari yake ya muziki mpaka sasa hivi watu wanamuita Jeshi. Lakini ujeshi huo umetokana na pale kwa yule mtu ambaye alikuwa kama bosi wake ambaye anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Japokuwa kwa sasa hivi mtu huyu na Diamond Platnumz imeonekana ya kwamba wana kabifu fulani hivi na
Msahau kwao siku zote ni mtumwa, tunaweza kusema hivyo by the way, kwa sababu Harmonize hata kama atakuwa na visasi vyake vingi sana, lakini lazima aheshimu ule upiganiaji wake, kwa sababu ameweza kupiganiwa mpaka akafika hapa ambapo ameweza kufika.
yes.
So ni kitu kizuri kama atakuwa akionyesha respect kutokana na vitu ambavyo ameweza kufanyiwa, lakini siku zote tunajua kabisa watu husahugi fadhila, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinakuaga shida kwa watu wengi sana sana sana.
Yes. Na ndio maana hata watu wengi sana wanaogopa sana kumfadhili mtu kwa sababu kutokana na mambo hayo ambayo baadaye yanakuja kutokea. Maana mtu unaamua kuonyesha fadhila zako kwa mtu, lakini baadaye mtu anakuja kukupaka tope na kukuona wewe haufai. Ndio kama ilivyotokea kwa Diamond Platnumz na huyu Jeshi ambaye wanamuita ni Konde Boy, ambaye ni mtoto ambaye amemtengeneza mwenyewe lakini hivi leo bwana, inaonekana kwamba mtoto aliyezaliwa na baba anataka kumshinda baba kiutawala.
Mfadhili mbuzi siku zote unaambiwa binadamu hutamuweza, ni maneno ambayo Waswahili wengi hupenda sana kuyatumia, si ndio eh?
Yes.
Na hii yote inatokana na kwamba watu wengi huwafadhili watu, lakini at the end of the day huweza kuja kuchukulia poa, kama vile ambavyo tunaweza kuona kabisa Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kumsapoti sana Diamond Platnumz kupitia kwa dada yake Queen Darleen, na tuliona kabisa mpaka studio ambayo ilikuwa ni ya Sharobaro Records, pale Alikiba alikuwa na mkono wake, lakini at the end of the day tuliona kabisa Diamond aliweza kuwatelekeza wote hao wakina Bob Junior.
Yes.
Kwa hiyo hii ni kama desturi ya Kitanzania kwamba mtu anaposaidiwa basi ye mwenyewe huondoka zake, na hisi na hilo pigo ambalo ameliweza kulipata Diamond Platnumz, na ndio hilo hilo ambalo ameweza kulipata, ameweza kuwafanyia wenzake kama akina Bob Junior.
Ndiyo, naambiwa siku zote ukitarajia kutenda mema na wewe utatendewa mema, lakini pale unapotenda mabaya basi na wewe utarajie mabaya, na ndivyo ilivyotokea. Japokuwa sasa hivi anaumia sana, lakini hakumbuki na yeye nyuma aliweza kufanya vipi. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond Platnumz na Na msanii wake ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize kwa sasa hivi hawapo vizuri sana
Lakini kwa sasa hivi kusema za ukweli, tumshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa sababu anaweza kuwakutanisha wasanii hawa hapa.
katika yale majukwaa ya uchaguzi.
Kwa sababu tunaona wote Harmonize, Alikiba, wote tunaona katika jukwaa moja, so ni kitu kizuri sana kusema za ukweli.
Yeah. Okay, basi sisi hatuna mengi sana.
Basi mtazamaji wangu usisahau kudrop comment yako hapo chini ili tujue kitu gani ambacho una think, lakini pia
Usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari zinazoendelea.